Papa. Shabo.
Let me prophesy.
Prophesy. Prophesy. Yeah.
Wewe.
Pro. Prophesy.
Mwambie mwenzako unachokiwaza nabii anakiona.
Chabo baba, chabo.
Haleluya.
Amen.
Naona spirit hii. Lakini wewe sio hivyo tu.
Dipa papa. Dipa.
Ngoja nizungumze na ndoto zako. Ninaona kuna roho zinashindana na wewe. Unaonaga watu, unakaa na watu na unaona watu kabisa wanataka kufanya kazi na wewe, lakini ghafla haizivuki hata siku 7 ama siku 3, wale watu connection unaona kabisa inakata.
Sawa kabisa.
Unanijua?
Sikufahamu.
Sio kufika.
Ndio mara ya kwanza kuja hapa.
Unaitwa nani?
Na Joshua.
Na sio hivyo tu. Maana ninaona hata wewe mwenyewe kuna wakati ndani yako mwenyewe tunafikia hatua ile kama unataka kumtafuta mama hapa, afu ghafla ile hali ikaondoka.
Sawa.
Kiu.
Sawa.
Ninaona spirit imesimama katika njia yako, na hii spirit ndio inakuchallenge wewe, inakuzuia.
Sawa kabisa.
Sababu kuna kipindi ulipata pesa, na ulipopata pesa wengi mnachukua mnakula. Haleluya. Sasa na Mungu naye anajiweka pembeni. Maana Biblia inakwambiaje? Kwa njia hiyo ndio Mungu atamkemea yule afanye. Haleluya. Nataka uwe mwaminifu kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Nataka uwe mwaminifu. Umesikia baba? Kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Asante, nitajaribu.
Sio utajaribu. Nataka ufanye.
Tafanya.
Na utamwona Mungu kwa kiwango kingine.
Asante.
Iko neema. Hapo nyuma ulikuwa ukifanya vitu vinaonekana na vinaishi.
Uko sawa. Sawa kabisa.
Lakini sasa hivi umepukutisha vitu.
Uko sawa kabisa.
Mungu anakupenda kiasi gani? Kuna maumivu fulani unasikiaga